Power.
Power.
Wajackoyah power.
Power.
Wajackoyah anaweza hawezi?
Anaweza.
Wajackoyah anatosha atoshi?
Anatosha.
Wajackoyah ni fimbo yao si fimbo yao?
Fimbo yao.
Wajackoyah atawanyorosha mchana ama atawanyorosha?
Atawanyorosha.
Sasa nataka niseme hivi. Unaona Western.
Yeah.
Nataka niambie viongozi wa Western ambayo wanaitisha mkutano na hawataki kuweka Wajackoyah mmoja wa hiyo mkutano. Na sisi tunajua viongozi wa Western wanamuogopa Wajackoyah kwa sababu Wajackoyah ni msomi na Wajackoyah yeye ni mtu amebeba madegree. Na mimi nataka niseme hivi, muache uoga wa mapema. Mbona mnamweka Wajackoyah nje ya mikutano yenyu? Mbona kila mkiitisha mkutano hamtaki kuweka Wajackoyah hapo? Wajackoyah ukimwangalia yeye ni mtu ana akili zake, ni mtu anaona mbele, ni mtu amebeba taifa la Kenya ndani yake, ni mtu amebeba viongozi wa Western ndani yake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nyinyi viongozi wa Western, kwanza nawaambia shame on you. Tunawaambiaje? Shame on you. Tunasema nini? Shame on you. Tunawaambia aje? Shame on you. Mtaheshimu Wajackoyah. Maana Wajackoyah ukiona vijana tumejitolea na tumesema sahi kama si Wajackoyah mtajua mjui. Sisi tumeshajitolea hivi na tunasema Mheshimiwa Wajackoyah, tunataka uendelee mbele, tunataka uwanyoroshe hawa viongozi wa Western ambayo wametawanyika, hawaeleweki, mara huyu ako huku, mara sijui ako huku, hawatambuliki wako wapi. Hao ndio unakuja unapata wanaitisha mkutano. Niliona Wajackoyah alikuwa pale kwa matanga ya Babu na Mwamba kule.
Babu na Mwamba.
Unaona vile alikuwa anaongea kizungu mzito. Ona vile Wajackoyah alikuwa anaongea mpaka Waluhya pale wanastuka. Na nikasema kweli ndio huyu kiongozi. Eh? Na aliwaambia kwa macho. Na akasema nimesema ama sijasema. Na hata mpaka niliona huyu Nakhumicha anasifu Wajackoyah. Hey, Nakhumicha huyu former CS huyu wa health alisifu Wajackoyah. Eh? Kwa hivyo mimi nataka niseme uongozi ndani ya Wajackoyah ushaonekana. Ishaonekana. Na huwezi zima nyota ya Wajackoyah. Hauwezi zima uongozi wa Wajackoyah. Ishaonekana. Ishaonekana. Hata kwa Biblia wakati nyota ilionekana na wakasema hii nyota muifuate mtapata Yesu amezaliwa. Sasa hiyo nyota ni nani? Ni Wajackoyah. Uongozi imezaliwa. Uongozi imeshazaliwa sasa Western. Wachana na hao wengine ni others. Hao watu wajui. Hawa ni wale matumbocrat. Hawa hakuna kitu wanaweza saidia watu wa Western. Hakuna. Hakuna. Eh? Mimi nawaambia hakuna siku viongozi wa Western wataweka hii mikutano yao hii ya peni saba hii bila Wajackoyah iweze kusucceed. Haita succeed. Watakuwa tu wanagawanyika wanagawanyika kama mchwa. Maana Wajackoyah yeye ndo simba ya Western. Wajackoyah ndio nini? Simba ya Western. Wajackoyah ndo simba ya Western. Wajackoyah ndo sauti ya Western. Wajackoyah ndo sauti ya Western. Tunasema hivi na iwafikie, na nyinyi viongozi mnajijua, wenye hamutaki nyinyi ndo mnajaribu hati mnataka kugeuza Wajackoyah. Wajackoyah ageuzwi kama chapati za barabara. Wajackoyah yeye ni msafi kama pamba. Wajackoyah anaona mbele. Tumeangalia watu wote wameshikwa na corruption. Kuna mahali mmesikia Wajackoyah jina yake imetajwa?
Hapana.
Kuna mahali mmesikia jina yake imetajwa?
Hapana.
Sasa huyu ametosha kuwa kiongozi wa Western na ametosha kuwa kiongozi wa taifa la Kenya. Maana yeye ni msafi kama Yeye hana madoadoa, yeye habadiliki rangi kama kinyonga.
pamba.
Hawa ni wenye wanabadilika, leo wako huku kama mwingine atijua kama kina Boni Khalwale. Ukiangalia viongozi wengine wako huku ati mimi nashangaa. Kuna viongozi hata ati wanasimama ati wanajaribu kuongea. Ukiangalia mtu kama viongozi kama wakina Boni Khalwale na wengineo wanajijua. Kina Malala hapa wanajijua. Hawa ni viongozi hawana maono, hawana mwelekeo, hawajijui. Yani wako tu pale, kazi yao ni washibe na walale wakiharahara kama mtu mwenye ako na ugonjwa wa kuharahara. Hati mnajaribu kuja kuongea kwa Wajackoyah bwana, mtajua Wajackoyah ako na ground. Hawa ni vijana wa Wajackoyah. Sisi ni nani? Sisi ni vijana wa Wajackoyah. Na tutatembea Kenya mzima.
Walienda Busia wakasema Wajackoyah yuko.
Yeah, mnaenda kubusia, mnaenda kusema ati Wajackoyah yuko. Na sasa si hata uliona, ni wacha nikuambie.
Unaona Wajackoyah?
Wananchi wanauliza Wajackoyah yuko wapi?
Imagine.
Wanasema Wajackoyah yuko.
Wananchi mpaka wanauliza Wajackoyah kwa wapi, mnasema yuko. Kwa sababu Wajackoyah mahali penye Wajackoyah yuko, hiyo mkutano itaendelea. Haitaendelea. Vijana wanajua Wajackoyah. Kina mama wanajua Wajackoyah. Wanadada wanajua Wajackoyah. Hata watoto wenye wanatambaa wanajua Wajackoyah. Hata watoto wenye wako ndani ya mimba wanajua jina Wajackoyah. Uonaji wa mama, unapata mama sasa hiyo tumbo ana nini hivi? Kumbe ni Wajackoyah. Mtoto anaanza kusema nataka Wajackoyah. Ukiona mama tumbo nini hapa ndani, anasema nataka huyu, mpaka mtoto mwenye hajazaliwa anajua Wajackoyah.
Anajua Wajackoyah.
Maana hata Biblia inasema Mungu alitujua tukiwa ndani ya tu.
Ndani ya tumbo.
Kwa hivyo hata watoto wamemjua Wajackoyah wakiwa ndani ya tu.
Ndani ya tumbo.
Kwa hivyo Wajackoyah ni power, si power?
Kumaanisha mtoto akicheza kwa tumbo ya mama anataka Wajackoyah.
Anataka Wajackoyah.
Anataka Wajackoyah.
Yeah.
Ai.
Anataka ukiona mama yote anacheza, mtoto yote anacheza kwa tumbo ya mama. Kwa barabara, Mama Lucy, hebu zungukeni hospitali. Wanakuwa wanataka Wajackoyah. Maana wanasema huyu ndio kiongozi. Maana hichi kizazi kinakuja, Wajackoyah yeye ndo anawezana na hichi kizazi. Unaona? Unaona? Na yeye ndo anaenda kusaidia kizazi hichi na chenye kinakuja. Kwa hivyo Wajackoyah tunataka tuseme kwa umoja, Wajackoyah power!
Wajackoyah power!
Power! Wajackoyah Simba!
Power!
Wajackoyah Simba!
Wajackoyah Simba!
Wajackoyah ndume!
Wajackoyah ndume!
Wajackoyah buffalo!
Wajackoyah buffalo!
Wajackoyah msomi!
Wajackoyah msomi!
Amewalemea wote, hajawalemea?
Amewalemea wote.
Amewafyeka fyeka kama nyasi, hajawafyeka?
Amewafyeka fyeka wote.
Amewateketeza kama kichaka, hajawateketeza?
Amewateketeza.
Mtajua kwa umbwa ni nje. Thank you.